Mapenzi utayaona matamu ukimpata akupendaye. Utaiona dunia yote kama paradiso ukimpata anayethamini hisia zako. Mapenzi yamezidi utamu wa asali kama hakuna kirusi kilichoingia kwenye penzi lako. Lakini mapenzi yanaweza yakawa machungu zaidi ya shubiri. Ungana nami katika stori hii ya usiku.
Nikukaribishe katika sehemu ya 45 ya Usiku Mzuri, tunapoenda kumaliza kabisa katika stori ya Bongo ya Usiku Mzuri ndani ya channel ya Bongo Fresh TV. Yes, tumeona ni kwamba wakiwa chumbani baada ya Hakimu ama Tausi Machozi kubainika kwamba ana mimba, alimfuata mpenzi wake na kumwambia kuna jambo moja tu la kuweza kufanya ili kuweza kutatua jambo hili, ila akamwambia nitakwambia kesho. Naamini kabisa tunaweza kupata ufumbuzi ama fumbo hilo ambalo lilisema Tausi Machozi. Ni kitu gani ambacho anadhamiria kukisema? Basi ungana nami Testa Lida ni Mahami katika kukuletea kisa hiki kizuri kabisa ninachokisimulia, ambacho kama ulikuwa hujaweza kuungana nami tangu sehemu ya kwanza na hivi sasa ni sehemu ya 45, hebu jaribu kuitafuta sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 45. Yes, karibu tena. Na usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kucomment kibidi and like. Sehemu ya 45 inaanzia hapa. Tunaona siku ya leo Tausi Machozi pamoja na mpenzi wake Daudi walikuwa wanaelekea mahali fulani kwenye hoteli moja ambayo inaonekana kwamba Tausi Machozi alisema amepokea taarifa kutoka kwa baba yake Kabogo kwamba wanahitaji wakutane. Walifika kwenye hoteli hiyo ya nyota 5 na waliketi kwa ajili ya kuwasubiri ambao walikuwa wamehitaji kukutana nao. Wakiwa wameketi pale wanakunywa juisi za hapa na pale, Daudi alimwambia, lakini unajua umefanya vibaya sana kunilazimisha mimi kuja hapa, kwa sababu unatambua wao wanachokihitaji ni nini. Ujue tu kwamba wao hawana kitu kingine wanachokihitaji kwangu mimi zaidi tu ya kwamba kutaka mimi nimuoe binti yao. Na unatambua kitu ambacho walichokifanya ni kigumu sana kwenye maisha yangu. Sijajua unakusudia nini. Tausi Machozi akamwambia, hakuna ninachokikusudia, ila tu kwamba ni jambo zuri sana kumsikiliza mtu. Waswahili wanasema kataa, usikatae wito, kataa neno. Usikatae wito, ila kitu ambacho watakwambia una uwezo wa kukubali au kukataa. Yes, ni neno la mwisho ambalo walikuwa wanamalizia Tausi Machozi, na muda huo huo wakaona watu watatu wakiwa wamefika eneo la tukio. Alikuwa ni baba Kabogo ama baba Tausi pamoja na Kabogo pamoja na yeye mwenyewe mzee. Walikuwa ni watu watatu, baba, mwanae na mtoto wake wa kiume. Walipofika pale walionekana wamejaa simanzi sana. Tausi akaketi kwa huruma sana kwenye kiti, na alikadhalika Kabogo akaketi kwa huruma sana kwenye kiti, lakini baba alichelewa kuketi. Ndipo Tausi Machozi akamwambia baba, karibu keti, tumekaa hapa tukiwasubiri muda kidogo. Baba alikigusa kiti kama anakaa, lakini mwisho wa siku akaenda moja kwa moja kwenye miguu ya Daudi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinastaajabisha. Akampigia magoti Daudi na kuanza kumlilia. Yes, yalikuwa ni machozi ya kumaanisha na kilio kweli cha mtu mzima. Alilia, alilia sana, wote walistaajabu.
Tausi Nguvu Kazi alinyamaza kimya, ila alishangaa kumuona babake analia kwa kiwango kile. Na yeye mwenyewe chozi lilimtoka, aliumia sana. Daudi alimwangalia yule mzee, lakini mwisho wa siku akamwangalia Tausi Machozi, akamwambia, mzee, kwa nini unanililia hivi? Kuna kitu gani ambacho umenikosea? Mbona hakuna jambo lolote ambalo umenikosea? Mzee akamwambia, mwanangu, nimemkosea binti yangu, nimemkosea, na ninaomba radhi kwako kwa sababu nilipokuwa ninakukosea wewe ndipo nilipokuwa ninamkosea binti yangu. Nimemweka kwenye hali mbaya sana kiasi kwamba ninaona kama anachungulia kaburi kwa sababu tu ya kuondoa amani yako wewe. Nilipougusa moyo wako nimegusa moyo wake. Nilipogusa jicho lako nimegusa jicho lake. Ndipo leo hii ninajua kwamba mapenzi yana nguvu. Daudi alimwangalia akamuinua mzee yule, na yeye mwenyewe akajikuta analia sana na kuinama chini na kujipiga piga sana. Alilia kwa kujisagasaga. Yes. Watu walistaajabu nini? Na mwisho wa siku naye akadondoka kwa mzee akilia kwa machozi kwenye miguu ya mzee akimwambia, baba, baba Tausi, mzee nguvu kazi, ninaomba radhi unisamee sana. Inawezekana wewe umeomba radhi, lakini mimi ni mkosa. Ninaomba radhi. Mimi ni mkosa kwa sababu hukuweza wewe kutumia nguvu kubwa ya kuniachanisha na mtoto wako hivi hivi bure, ila ni kwa sababu uliuona uharibifu, ni kwa sababu uliona ukengeufu, ni kwa sababu ulijua ninaharibu maisha ya mtoto wako. Ni nani anayethubutu kumwachisha mwanafunzi shule akabaki kuwa salama kwenye serikali yetu? Ni nani anayethubutu kuingilia maisha ya mwanafunzi na akabaki kuwa salama? Mimi ni mkosa, ninastahili kufanywa chochote mbele zako. Unastahili kunifanya chochote baba. Ninajua mimi kosa langu liko wapi, labda nikueleze kweli tu. Baba yangu, hujanikosea, ila mimi ndo nimekukosea. Mimi nimekukosea na mwanao Tausi amekukosea. Anastahili kuadhibiwa kama mimi ninavyostahili kuadhibiwa. Tausi ana akili timamu, mimi nina akili timamu, lakini tulifuata njia zetu, tulifanya maamuzi yetu, ijapokuwa tulijiona sisi tuna haki. Pale ulipoingia wewe kuturudisha kwenye mstari, tuliona unatukosea sana. Ni kama leo hivi Tausi anavyoona, alivyokuwa naona amekosewa sana, lakini sivyo. Sisi ndio tulikuwa tumekukosea sana. Wewe ni gharama kiasi gani uliotumia kwa ajili ya mwanao kumpeleka shule? Ni fedha nyingi sana, kuanzia msingi mpaka sekondari. Tena uliamua kumpeleka private kwa kutumia gharama nyingi. Ni fedha ndefu sana ambazo umetumia. Unataka kusema kwamba wewe ni mkosa? Umekosea nini? Ukiwa ulikuwa unadhamiria kutimiza maono ya mwanao, maono bora, kutimiza maono ya uinjinia wa mwanao, au kutimiza maono ya udaktari wa mwanao, au kutimiza maono ya uprofesa wa mwanao. Lakini ni kwamba mtoto hakuyajua hayo. Mimi sikutambua hayo. Tumekaa kukuona wewe mbaya, nimekaa kumuona Kabogo mbaya. Mlikuwa ni sahihi kabisa. Aliongea maneno ambayo Tausi Machozi akashika mdomo. Yes. Akasikitika sana.
Tausi Nguvu Kazi akaduaa kuona ni Daudi huyu ambaye anaongea. Maneno yale yalimfanya Tausi Nguvu Kazi aliye pia na kujiona na kugundua kosa lake. Ndipo Daudi akamwangalia Tausi Nguvu Kazi akamwambia, Tausi, usijione mwenye haki. Wewe na mimi tuna haki ya kuomba msamaha. Tuna sababu zote za kuomba msamaha kwa baba kabla ya kuruhusu mengine yarekebishwe. Wewe ni mkosa sana. Ulikimbia shule kwani baba alidhamiria kukuua. Baba alidhamiria kukuchinja. Baba alikuwa anatengeneza maisha yako wewe. Baba alikuwa anatengeneza future yako wewe ya baadaye. Hata lini tumuone mzee mkosa? Leo hii anataabika, anaumia na kujiona yeye ni mkosaji. Hapana. Hapana mzee, sisi ni wakosa. Sisi ni wakosa na tunastahili kuadhibiwa. Tunastahili kuadhibiwa kwa adhabu ya namna yoyote. Basi nini kitaendelea? Ni kwa nini Daudi amefika kusema maneno haya? Hili jambo lilikuwa linawashangaza wote. Katika sehemu ya 46 tuungane pamoja kufuatilia mkasa huo.
Ushagundua na kupenda mama ziwe tatizo.